Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yangu ya Neema Duduma, na leo nimekuja kuwaelekeza kuhusu mawakala wangu. Ninaye wakala Mwanza, ambaye mawakala wa Mwanza pia anayo mafuta ya nywele ya Leloz. Kama watu wa Mwanza mnataka mafuta ya nywele ya Leloz pamoja na losheni za JATHNIEL, mnaweza mkanitafuta nikawapa namba zake za simu. Ninaye wakala Dar es Salaam, yuko Kigamboni. Vile vile anafanya delivery, kama mtu uko mbali anafanya delivery, anakuletea sehemu ulipo. Vile vile ninaye wakala Tabora, watu wa Tabora na Nzega. Nashukuru kwa support mnayonipatia, lakini nimeona niwatafutie ili iwe karibu kuliko mimi kusubiri mpaka niwatumie huku. Kwa watu wa Tabora mnaweza mkanitafuta nikawapa namba za simu mkajipatia mafuta yenu. Vile vile watu wa Lindi na Mtwara, wakala amechelewa kupata mzigo, lakini leo atapata mzigo, hivyo naomba muendelee kuwa na imani naye. Sema ni matatizo ya usafiri ndio yamesumbua kidogo, lakini mzigo uko njiani na unakuja. Vile vile ninaye wakala Dodoma, watu wa Dodoma. Mwanzo nilikuwa sijawapa namba za simu, nilikuwa sina wakala. Alichukua mzigo, lakini wakati masuala ya kusafirisha mzigo ukachelewa, lakini kuanzia hivi ninavyoongea mzigo tayari anao. Vile vile watu wa wapi? Da, nimesema eh? So nilichotaka kuwaelekeza kitu kingine ni kutokana na losheni yangu. Losheni yangu kwa temu hii rangi sio ya carrot kivile kama tulivyozoea. Sema shida iliyojitokeza, kahawa niliyoletewa ilikuwa na rangi nyeusi. Hivyo losheni imeturn kuwa kama brown, so dark, ni kama brown kutokana na ile kahawa ilikuwa nyeusi sana. Na kahawa vile inavyoletwa, maana inaletwa mbichi hatujaitwanga. Kwa hiyo unakuwa unaiona iko sawa, ila tulivyoitwanga unga ulitokea mweusi sana. Nikaa nimetengenezea nikijua kwamba kala itakaa sawa, lakini shida ndio hivyo, rangi ikawa imegoma, lakini ni rangi tu, ubora uko pale pale. Hivyo hata mawakala mkikuta losheni imebadilika kuwa rangi ya brown, msishangae, ni vile tu nilizidisha kahawa ilikuwa ya rangi nyeusi. Kwa hiyo kahawa huwa inachukua rangi ya brown, lakini time hiyo waliniletea kahawa nyeusi. Kitu kingine ni kuhusu mafuta ya makunyanzi. Siri ya mafuta ya makunyanzi watu wengi hawaifahamu. Mafuta ya makunyanzi yanatoa hadi ile mistari, unakuta mtu amejichubua humu, ana zile mistari za kijani zinakuwa hata humu, yani kwenye mikono yake pote hadi humu, wengine unakuta amekuwa na ile mistari ya kijani. Mafuta hayo ukishapaka losheni yako unayapaka kwa juu, yanasaidia pia kuotesha ngozi kwa watu ngozi zilizoisha na cream. Vile vile kitu kingine ni kuhusu scrub. Scrub nimeiboresha kwa sasa. Ile scrub inalainisha ngozi na kuing'arisha. Hii anatumia hata mtu mwenye ngozi nyeusi, haichubui. Ni vile tu inakung'arisha na kukufanya ngozi yako laini kama ya mtoto mdogo. Hivyo scrub pia zinapatikana kwa mawakala wote. Kama unataka kupendeza, chukua losheni yako, chukua scrub yako, sabuni pamoja na mafuta ya makunyanzi. Lazima uwe pambe, maana utakuwa na ngozi laini kama mimi. Ngozi yangu mnaweza mkaona ni laini kabisa. Ni laini kutokana na kuwa natumia scrub kuogea mwili wangu mzima, then naleta sabuni, napaka losheni yangu, unajua naleta mafuta ya makunyanzi, maana uzee hamna anaopenda. So ni hicho tu nilitaka nishare na nyie. Vile vile mafuta ya Rose bado tunatafuta mawakala, mafuta ya nywele. Kama ukiwa unataka kuwa wakala, tunakupatia mzigo, unatutafuta tu, tunaongea utaratibu jinsi ya kufuata kupata product yako. Lakini msishangae kuhusu lotion yangu kwa rangi ya brown, ni vile tu kahawa niletewa ikiwa nyeusi sana. As you know, natural ingredients, hata kama ikizidisha haina shida, iko sawa. Sema ni vile kahawa imekuwa dark. Na nimejaribu kuwasiliana na wale watu ambao wananiuzia kahawa, wakasema hiyo ndo bora zaidi, na kutokana na kuwa wewe ni wa urembo na unasema inang'arisha, hiyo ndo tumekuchagulia ikiwa bora zaidi. Kwa kuhusu ile rangi ya brown, msishangae, ni vile tu kahawa nimeletewa ikiwa dark sana. So vile vile kama ukitaka mafuta ya nywele unanitafuta tu kwa namba zangu zinazopatikana hapo chini. Najua mmemiss natural ingredients. Next week tutaanza tena kipindi changu cha urembo asilia kama kawaida. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nione kwenye kipindi kinachofuata. Bye.